Mshukiwa wa shambulizi la lori lililowaua watu 12 na kujeruhi wengine 50 katika soko la Krismasi Berlin alitokea Pakistan na aliomba hifadhi Ujerumani. Waziri wa mambo ya ndani Thomas de Maizière amesema mshukiwa huyo anayekanusha kuhusika na tukio hilo aliingia Ujerumani mwaka jana. Kansela Merkel ameelezea kushtushwa na kuhuzunishwa na tukio hilo alilosema ni shambulizi la kigaidi. Wapelelezi wa Urusi wako Ankara kuchunguza tukio la kuuliwa balozi wa Urusi nchini Uturuki. Andrei Karlov alipigwa risasi mara nne mgongoni na polisi wa Uturuki Mevlut Mert Altintas wakati akihutubia katika maonyesho ya sanaa. Polisi walimuua mshukiwa huyo. Uturuki na Urusi zimeapa kuendelea kuimarisha mahusiano yao licha ya mauaji hayo. Urusi, Iran na Uturuki zimeanza mchakato wa kutafuta ufumbuzi wa kisiasa kwa mgogoro wa Syria. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov anakutana na wenzake wa Iran na Uturuki mjini Moscow. Lavrov amesema magaidi hawapaswi kupewa nafasi nchini Syria. Hii ni baada ya balozi wa Urusi nchini Uturuki kuuawa kwa kupigwa risasi na mtu aliyeshutumu jukumu la Urusi katika mzozo wa Syria. Jeshi la Syria limewataka raia na waasi waliosalia mashariki mwa Aleppo kuondoka wakati likijiandaa kuchukua udhibiti kamili wa mji huo. Karibu watu 25,000 wamehamishwa hadi sasa. Maelfu ya wengine wanasubiri kuhamishwa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha kwa kauli moja kutuma waangalizi Aleppo kusimamia shughuli za uhamishaji. Na vikosi vya usalama vimefyatua mabomu ya machozi na kuwakamata vijana waliokusanyika katika barabara za Kinshasa kumtaka rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ajiuzulu baada ya muhula wake kumalizika usiku wa manane. Kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi amewataka raia kutomtambua Kabila kama rais. Amesema hatua ya rais huyo kubakia madarakani ni uhaini.